Ibana, vipi, uko poa? Hii ni Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana. Kama umeshakwisha kusubscribe, basi nikwambie uko tayari kupokea michongo yote ambayo ina make headlines Bongo na nje ya Bongo. Mimi ni moja kati ya wasanuaji ambao nataka nikusanue zile ambazo zime make headlines hapa hapa Bongo. Hii ni story pia ambayo ime make headlines kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, and of course hii inaonekana pia kupitia mitandao ya kijamii, ni baada ya nyota wa filamu wa Bongo Movies, anamzungumzia Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, kwa mara ya kwanza ameandika ujumbe mzito na shukrani kwa Mungu na waliochukua muda wao kumwombea katika kipindi kigumu alichokuwa kikipitia wakati akiwa gerezani kabla ya kumaliza kifungo chake Novemba 12, 2018, ambako mpaka leo ni siku ya 4 yuko uraiani, au sio? Baada ya kumaliza hicho kifungo hapo hivi, na kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameweka posti za picha zenye maandishi yenye ujumbe huu hapa, ambako pia amesema hivi: kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na kwa watu wangu wa karibu, mliougua, mlioumia na kusali pamoja na mimi, wengi mno mnaojua na msionijua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba inayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Yeah. Mungu aliyepokea sala ndio Mungu atakayewalipa. Kulikuwa na kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za mwanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yote haya sikuyapokea kama yalivyokuja, bali niliyapokea kama somo, shule na iliyojaa utukufu kwangu. Aliendelea kuandika hivi, bado hakuishia hapo. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu la hata pale nilipomkufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile. Yeye kuruhusu majaribu haya yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote haya nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote yaliyoruhusu yamenijenga zaidi, hayakunibomoa. Kama ninavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu, yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana imani yangu. Yamenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote na kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuwa kwa ukubwa uliopanda. Ukipanda mbegu sehemu ndogo ya mavuno huja kiasi kile kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa zito linaloumiza, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kueleza, lakini naamini ilikuwa mbegu, na kama isemavyo Zaburi ya 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea. Hakuishia hapo, alimalizia kwa kuandika hivi katika ujumbe wa picha nyingine: ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe. Yalikuwa ni majira ambayo ni lazima niyapitie. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yatimizwe. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Mimi ushuhuda ulio hai. God never ends in a negative. Alimalizia kwa kuandika hivyo Bongo Movie star huyu Elizabeth Lulu baada ya kuweza kuachiwa siku 4 baadaye. Leo ni tarehe 16 na aliweza kuachiwa huru tarehe ya 12. Niseme basi kwa haya aliweza kuandika yanaashiria yale anayopitia, lakini pia si hayo tu, kila unalolipitia lina sababu. Yote haya yameonekania mbele yake. Mimi naitwa Kevin Novat kupitia Raylisha Online. Tumekuletea taarifa hii ya Elizabeth Lulu baada ya kuweza kuachiwa huru na kuandika ujumbe mzito wa kuwashukuru wa Tanzania pamoja na Mwenyezi Mungu kwa yale yote aliyopitia, lakini pia akiwa halaumu ni kuhakikisha kwamba yote yalikuwa somo kwake kama ambavyo ameweza kudhibitisha. We live, we love.